Jamani mie.
Mwili wa mwanamke anayefahamika kwa jina la Salome Antipas ambaye alifariki dunia katika eneo la Kisongo lilopo mkoani Arusha, huku ikidaiwa ya kwamba aligongwa na msafara wa gari ya magereza, umeagwa hapa nje ya chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru, huku ukisafirishwa kuelekea kule Kiteto mkoani Manyara kwa ajili ya kupumzishwa. Ndugu wa Salome wamezungumza na waandishi wa habari na kuiomba serikali kuweza kufuatilia kiundani kuhusiana na swala hili ili haki iweze kupatikana mara baada ya ndugu yao kufariki.
Mimi jina langu naitwa Rusi Mogoile. Salome ni mtoto wa mdogo wangu. Ijumaa leo Alhamisi, juzi kuamkia jana ndio nilipata hizi habari za kusema kuwa Salome kapata ajali na akafa pale pale. Nilisikia masikitiko makubwa mno, na nikawauliza kwenye simu usiku huo huo, nikasema amekufa kufaje? Wakaniambia amegongwa na gari la magereza. Nikasema hilo gari tangu wamemgonga wamechukua hatua gani? Wakasema hakuna hatua yoyote. Nikasema jamani, tukaendelea kuongea na huyu mzee ambaye alikuwepo, akasema mama, tutaongea nini juu ya serikali? Nikasema itagandamizaje wakati kumbe haki inaonekana? Akasema tena wakosaji walikuwa ni wao. Nikasema mnasema kweli? Wakasema eh. Nikasema sasa nije twende basi kituoni tujue nini, tujue mwafaka. Wakasema hata tukienda hakuna msaada utakao tokea. Nikawaambia je, wana ushirikiano? Wakasema hawajaleta ushirikiano wowote ule. Kwa kweli nilijisikia vibaya, na nilipokuja sijaona ushirikiano wa maaskari wa kusema kuwa jamani, poleni, sisi hatutaki kulipwa. Kama kulipwa Mungu mwenyewe atatulipa. Lakini ule tu ushirikiano ule utu ungeonyeshwa utu kwa kutokana na hiki, kwa sababu kimewagusa wao na sisi pia kama wazazi kimetugusa zaidi na zaidi. Huyu Salome ana watoto wawili, alikuwa anawasomesha. Je, kesha ya hawa watoto hatujui mpaka sasa hivi. Vitoto vyenyewe vidogo viwili, kimoja kiko darasa la tatu, kingine sijui kiko chekechea, bado vidogo mno. Je, tungekuwa na ushirikiano, wakatushauri, wakatufariji, tungepata nguvu tuseme kuwa ala, kumbe hata maaskari wako pamoja na sisi, wametujali, wamejali huu msiba, wamemjali Salome, lakini wametuacha kama mbwa aliyefanya nini, aliyegongwa pale barabarani akaachwa. Sasa hiyo kweli ni haki? Ni haki. Mpaka nikawaza nikasema, hebu ngoja tukazike, tutakapozika pengine turudi tuulize mwafaka unafikia wapi. Kama haiwezekani basi, kwa sababu sisi hatuna nguvu, tutabaki kuumia tu kila siku, kuumia, yani tunaumia, tunaumia mwanangu, tunaumia. Siwezi, yani naongea tu kwa uchungu mkali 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 ninavyousikia huku rohoni, jinsi Salome alivyokufa. Nimeenda kule mochwa, tumehangaika, nimeona majeruhi mwanangu aliyoyapata ni mazito, ni mazito mno.
Pole sana mama.
Asante. Ni mazito.
Natakia safari njema.
Amina. Mungu awatunze. Amina.
Naitwa Bodia Jacobo Kaaya, ni meneja wa Picnic. Tuko hapa tumehuzunishwa sana na kifo cha mpendwa wetu Salome, ambapo alikuwa ni mfanyakazi mwenzetu Picnic.
Tulipokea kwa masikitiko makubwa sana kifo chake, sababu ilikuwa ni muda wa kuingia kazini, muda wa jioni. Tukashangaa mpaka saa 1 Salome hajaingia kazini na si kawaida yake. Tukawa tunapiga simu yake inaita tu, hamna anayepokea. Basi majira ya saa 1 ndo akaja baba mwenye nyumba wake pamoja na mwenza wake mmoja, ndo akatuletea taarifa za Salome amepata ajali Kisongo, amefariki. Basi sababu alitupa taarifa zile jioni, tukashindwa namna ya kuja kuamini au kujua kwamba ni Salome kweli. Basi tukavumilia mpaka ilivyofika asubuhi, ndio ikabidi asubuhi sana nikaja Mount Meru hapa hospitali hapa mochwari. Kweli nikaulizia, nikaambiwa ni kweli Salome yuko hapa, nikawaambia naomba nimuone, wakanipa ushirikiano, nikamuona kweli, nikakuta Salome amekufa.
Wale mliambiwa alifariki kwenye mazingira gani?
Amefariki kwa mazingira ya kugongwa na gari, magari haya ambayo ni ya escort za magereza. Basi ndio hivyo, ndio tumeshinda jana, leo ndio tuko hapa kwa ajili ya kumsafirisha sasa kumpeleka Kiteto tukampumzishe. Alikuwa ni weta mhudumu.
Mimi naitwa Masudi. Kweli kifo hichi cha binti wetu, huyu ni binti wetu mpendwa kabisa ambaye tulikuwa tunafanya naye shughuli moja, ofisi moja, ilikuwa ni The Stress Free Zone Picnic. Kwa kweli kifo hichi kimetujia kwa masikitiko makubwa sana, na ndio maana mmeona watu wengi wamekusanyika hapa kwa ajili yake, kwa sababu ni binti ambaye tuliishi naye vizuri na alikuwa ni mkarimu. Kweli ni kifo kilichoshtua sana. Ilikuwa ni majira ya jioni ndio taarifa zilikuja kwa watu wengi kwamba mpendwa wetu mmoja hakuwa na sisi jioni hiyo. Ni mazingira aliyofariki nayo ilikuwa ni ajali, ilikuwa ni msafara nasikia na nini katika mambo ya kutanua tanua, ilikuwa ni barabara ya Kisongo, basi ndo ajali ilikuwa kutia hapo.
Lilipotafutwa jeshi la magereza kwa ajili ya ufafanuzi wa taarifa hii halikuweza kupatikana, lakini tutaendelea kuwafuatilia ili kuweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na tukio hilo.